Afisa wa polisi wamewakamata washukiwa watatu wanaotuhumiwa kupanga njama ya kumlawiti mwanablogu jijini Mombasa. Watatu hao wakiwemo afisa wa serikali ya kaunti wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bandari. Washukiwa zaidi wanatazamiwa kukamatwa kwani inaaminika kuwa zaidi ya watu 20 walihusika katika njama hiyo. Mmoja aliyekamatwa anadaiwa kuwa mmoja ya watu wawili waliomlawiti mwanablogu wiki mbili zilizopita. Mashirika ya kutetea haki yametaka uchunguzi wa kina kufanywa ili haki kupatikana.
Nyaga mkono huu, mkono huu, wengine wakazuia miguu, nikalazwa. Wakanifungua belt kwa vishini, niling'ang'ana lakini kwa siwezi, maanake kila nikijaribu kujisaidia napigwa teke ya mdomo, napigwa macho. Wakavua suruali, wakanilala kwa nguvu, wa kwanza mpaka kamaliza, wa pili pia akanilala kwa nguvu mpaka kamaliza.
Kitendo cha kumchukua kimabavu na kumlawiti ni kitendo cha kinyama. It is on the extreme level, na kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu tunaomba ya kwamba sheria ifuatwe ili wale wote ambao wamehusika, whether ni wakubwa ama wadogo, wanafanya kwa serikali ama hawafanyi kwa serikali, sheria ichukue mkondo wake. Wale wote ambao wamehusika katika kupanga na kumlawiti kijana huyo wachukuliwe hatua za kisheria.